8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 11. Na kwa majaribu matatu, kiwa makini. Ya kwanza, Shetani alimwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. La pili akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Lakini hapo kwa jaribu la tatu hakumwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu alijua, kwa mawazo yangu, alijua akimwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu atamkumbusha kwamba Mungu peke yake ndio wa kuabudiwa. Kwa hivyo anaacha hiyo sehemu ya kumjaribu kumwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu kwa hizo sehemu zingine zote alikuwa anataka Yesu athibitishe ukuu wake kwamba yeye ni mwana wa Mungu kupitia njia ambazo zisizo sawa. He wanted Jesus to prove his identity in a way that doesn't glorify God. Si lazima nithibitishe kwamba nimeokoka kwa kwenda kilabuni alafu nisilewe. Niseme niende kilabuni alafu niseme mimi ni Mkristo silewi. Sio lazima nithibitishe hilo. Naweza nikathibitisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu nimeokoka jinsi ninavyoishi. Nitakapopatana na mtu njiani ambaye anahitaji, ama niseme pale ujirani, Yesu alisema yule ambaye karibu na wewe ndiye yule jirani yako anahitaji msaada. Pale nyumbani tu nitamwaga chakula na jirani analala njaa, alafu nitasema nimeenda klabuni nikasema nimeokoka na sijanywa, nitakuwa Mkristo?
Hapana.
No. Kwa hivyo hapa shetani anampeleka, anamwaka kumwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu nitakupa. La. Anaenda moja kwa moja kwa the mission of Jesus. He attacks the mission of Jesus. Yesu alikuja ulimwenguni kuukomboa ulimwengu. Alikuja kuchukua mamlaka ambayo Adamu alikuwa amepoteza. Na sasa saizi anamwambia shetani, kile ambacho umekuja kufanya nitakusaidia kukikamilisha. Shortcut. Piga tu magoti, niabudu. Nakupa yote. Tena kama Biblia inaandika vema, akamwonyesha fahari za ulimwengu. Inasema
Mm.
akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha milki zote, milki zote za ulimwengu. Sijui ni mlima upi, nikichukua literally mlima.
Mm.
The tallest mountain in the world inapatikana wapi? Mimi si mwalimu wa geography. Mount Everest. Lakini hata ukisimama on the top of Mount Everest hautaona wingu, si ndio?
Wezi.
Wezi. Kwa hivyo huu mlima huenda ikawa na maana tofauti. Lakini alimpeleka na akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Kumbuka yeye Mungu alipoumba ulimwengu, alimwonyesha Adamu ulimwengu wote, akamwambia nimekupa, linda, tunza, cultivate it. Right?
Mm.
That is what Adam was given. Alipewa milki yote ya ulimwengu, akaambiwa tunza.
Tunza.
Lakini shetani hapo alipokuja akamwambia, oh, ni wewe umepewa hii, hii ndio mimi nataka. Akamwambia nitakupa uwasia jinsi ya kuitunza vema, kula tu hili tunda. Adam akaingia box. Hapa tena anajua, hey, huyu nishakuona na kujua vizuri, nishakuonea mbali, umekuja kuchukua hii milki ambayo ni yangu. Ukisoma kitabu cha Luka, hayo hayo maandiko hayo, ile ilo jaribu, acha tufungue Luka mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa ngapi? Mstari wa kuanzia mstari wa 5, Luka 4 mstari wa 5. Akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Kwa dakika
Moja.
hiyo ni Luke. Matthew na Luke wametumia maneno tofauti. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yatakuwa yako. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako ukamwabudu yeye. Hapa patangazia maneno ya shetani. Ukisoma English translation inasema because it was given to me. Anamwambia shetani, anamwambia ya Yesu, nitakupa hii milki yote kwa kuwa nilipewa, nitakupa na nampa yeyote jinsi ni pendavyo. Kwa hivyo pia hapa ambacho tunaona, Satan directs his attack to the mission and the purpose of Jesus.
Mm.
Mwisho tukija kumalizia, lakini nikitaja tu, wakati ambapo Yesu anarudi mbinguni, kitabu cha Mathayo mlango 28 mstari sijaandika, anaambia vipi wanafunzi wake? All authority in heaven and on earth.
Mm. Us.
But what authority did the devil want Satan to have? Did the devil want Jesus to have? The authority on earth and lose the authority in heaven. Kwa sababu angemsujudia shetani, ndio shetani anangempa. Lakini shetani ni mwongo, hatujui, si ndio?
Mm.
Angempa, lakini angempa kwa muda mfupi na angepata mamlaka ya duniani. Lakini baada ya Yesu kuvumilia na kushinda, kufuata mpango wa Mungu na kushinda, anaambiwa vipi? Yesu anapewa mamlaka, anasema all authority, mamlaka yote. Hapa shetani anamwambia nitakupa mamlaka yote ya ulimwengu huu.
Mm.
Shetani anamshawishi, tuseme majaribu ni vishawishi. Vishawishi vya kufanya, kishawishi cha kukufanya ufanye jambo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo hapa shetani anamshawishi Yesu kukamilisha mradi ambao Mungu amempa kwa njia isiyo sawa. Shetani anafanya hivyo kwa maisha yetu siku hizi? Je, shetani anafanya hivyo siku hizi?
Mm. Mm.
Ipo, si ndio?
Mm.
To your purpose. Hapo tuna kitu ambacho tunajifunza cha kwanza ni kwamba tunafaa kujua we need to know our purpose and our mission in life. What is it? Ni kitu kipi ambacho tumewekwa duniani kutimiza? Ni malengo yepi ambayo Mungu ametupa? Ukishaelewa purpose kwa Kiswahili ni ukishaelewa malengo. Ni malengo.
Mm. Mm.
Ukishaelewa jukumu lako katika kile ambacho Mungu amekupa kutimiza, malengo ambayo Mungu amekupa kutimiza, unajua nafaa kufika pale. Mimi Mungu katika nikichukua tu mfano, katika ulimwengu Mungu amenipa safari nitembee nifike pale. Ni vitu vipi nafaa kujua? Tunafaa kujua njia, tunafaa kujua kwanza, cha kwanza ni yule ambaye ametupa hilo jukumu.
Mm.
Tutengeneze uhusiano na yeye.
Yeah.
Tujue sisi ni nani ndani yake. Who are we in Christ? Biblia ina mambo mengi sana. In Christ, katika Kristo, katika Kristo. In Christ you are a new creation. In Christ you be redeemed. In Christ you have no condemnation. In Christ you are forgiven. In Christ you are heirs of God's kingdom. In Christ. Kwa hivyo tunafaa kujua kabla sijaanza safari nitembee nifike pale, nafaa kujua mimi ni nani.
Mm. Mm.
Kujua mimi ni nani itaniwezesha changamoto zile zote ambazo napitia hapa njiani nitazifikia, nitafika mwisho. Shetani alipoanza na Yesu alimwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu.
Mm.
Do we know who we are? Tunajua sisi ni kina nani? Kwa sababu kama nitajishuku,
Mm.
Kama nitajishuku niseme naenda pale njiani, najua mimi ni mwana wa Mungu, nimesamehewa, sina hukumu juu yangu, dhambi zangu zote zimesamehewa. Si kwamba niendelee kufanya dhambi, zimepita, na hakuna hukumu inayosema kinyume juu yangu, nguvu zote na mamlaka. Colossians inasemaje? Jesus is the head of every authority and powers in heaven and on earth. Is the head. Hapo kwa Colossians pia inasema set your minds and hearts on Christ. Hapo pia kwa Kolosai pia mlango wa 3 hapo inasema let no one judge you by the principles of this world. Alafu nikishajua hivyo mimi ndivyo hivyo niko. Nasema tusiache mtu atuhukumu kutumia misingi ya hii dunia kwamba ninakula nini, ninafanya nini, nianze kutembea. Kwa mfano Yesu alipokuwa anatembea, alipokutana na watu anamwambia, "Hey, unakula na maskini, unakula na wenye dhambi, unakula na..." Alijua who he was. So he continued the walk. Unapata?
Mm.
Amina. Yesu kwa kawaida ya Yesu, kitu ambacho imekuwa consistent na Yesu tangu jaribu la kwanza hadi la mwisho, alikuwa anajibu imeandikwa. Shetani tu ni sehemu moja amemtajia Yesu imeandikwa. Na tuliangalia Jumapili iliyopita, alikuwa anasema imeandikwa, na kweli imeandikwa, lakini alikuwa anataka kutumia kuandikwa kwa malengo tofauti. Kama mfano niliotoa Jumapili, pasta mwingine alijaribiwa, alikuwa anaendesha gari njiani akakuwa na makosa, alafu akakutana na polisi, polisi wakamshika. Wakati anaenda kotini, polisi akamwambia imeandikwa, kama una shida na jirani yako tatueni kabla hamjafika kotini. Akifika kotini unaweza kupata mashtaka makubwa ya kushinda. Si imeandikwa?
Mm.
Amekosea. Lakini is that the real application? Kile ambacho kimekuwa kimesimama na Yesu tangu jaribu la kwanza hadi la mwisho, alikuwa anasema imeandikwa. Kwa hivyo ni kitu kipi tunajifunza? Lazima tulijue neno na kulijua neno vizuri, si kulijua tu. Nimesahau ni mstari upi, lakini I guess kwa Peter inasema mnamuogopa Yesu, ndio hata shetani anaogopa na kutetemeka akisikia neno lake. Tofauti kwa watoto wa Kiebrania wakifika miaka 12 wanafaa kuwa wameshika Torati yote akilini. Torati ni Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Yote. From chapter 1 of Genesis. In the beginning God, hizo God said. Yote hiyo akifika 12 years anafaa kuwa haitaleta tofauti kama hautaitumia kwa njia iliyo sawa.
Sawa.
Kwa hivyo tunafaa kulijua neno. Jumapili iliyopita tulimwangazia mtu anaitwa Ezra, ambaye Ezra 7:10, and Ezra dedicated himself to the first reading, second practicing, and then teaching. Tunapata? Tunaanza kwa kusoma, kulijua, kisha kutenda jinsi ninavyosema, hapo ndipo utaweza kufunza. Kitu kingine ambacho pia tunaangalia katika hili jaribu ni kuhusu fahari. Mali ya dunia ina fahari nyingi ambayo inaweza ikakoroga macho, si ndio?
Mm.
Inaweza ikakoroga macho. Imagine tu shetani amepeleka Yesu, alafu Luka anasema kwa dakika moja akamwonyesha all the kingdoms na akamwambia nitakupa ukisujudu. Wengi wameingia katika hilo jaribu, wao wengine wanaitwa devil worshippers, ndio?
Mm.
Lakini hizo baraka huwa zina raha, zina thamani. Napenda kuwatch movies. Kuna movie inaitwa Billionaires Club, natumai wengi waliangalia. Billionaires Club nani amewahi kuwatch? Watoto wa juzi hawaijui hiyo. Sisi wazee. Billionaires Club kuna watu ambao wanataka mali, wakamsujudia shetani. Wakaipata, lakini inakuja na masharti yake. Kwa Kwa hivyo tuangalie neno la Mungu linasema nini kuhusu mali. What does the Bible say concerning riches, the world's riches and wealth? Ni vibaya kuwa na mali? Solomoni, Mungu anatumia.